Na mtazamaji.
Na mwili wa mwanamume mmoja aliyetumbukia kwenye mto Nyangores, kaunti ya Bomet, wakati wa ajali iliyoua watu wengine watatu umeopolewa kutoka kwenye mto huo.
Na ajali hiyo ilitokea mwishoni mwa juma baada ya gari dogo kutumbukia kwenye mto huo uliokuwa umejaa maji.
Haya yanajiri huku mazishi ya waathiriwa wa ajali hii ikiendelea, kama Mercy Njoki anavyotuarifu.
Siku tatu baada ya ajali kutokea katika daraja la Tenwek, kaunti ya Bomet, mwili wa mwanaume mmoja wa umri ya kati umepatikana katika mto wa Nyangores. Ajali hiyo ilihusisha gari dogo lililotumbukia kwenye mto huu lilipokuwa likijaribu kuhepa lori lililokuwa upande wa pili.
Vile saa hii mvua ni mingi, maji ni mingi, kuwaokoa ikakuwa ngumu. So wazazi walipoteza maisha hivyo, na tunasema tu pole. Ile gap amewacha ni kubwa, ni kubwa sana, lakini tunaomba tu Mungu atuwezeshe tuweze kukamilisha. Tuko katika hiyo mpangilio ya mazishi.
Mwanamume aliyesombwa na maji ni mmoja kati ya watu wanne waliohusika kwenye ajali hii ya barabara ya Silibwet Olenguruone. Jamaa na marafiki wa waathiriwa wameendelea kuomboleza huku mipango ya mazishi ikiendelea, familia ya Maureen Chebet na Amos Rono ikiwa na kumbukizi za jamaa zao.
But we had to come home immediately because of that. And we are going through a lot of challenges. We are trying to accept everything. And I have my brothers. We are supporting each other, the family, the extended family. We say sorry.
Wakenya wanaotumia barabara hii wakitakiwa kuwa waangalifu zaidi, haswa msimu huu wa mvua na mafuriko. Mercy Njoki, Runinga ya Citizen.
Naam, kwa hivi sasa Rais William Ruto sasa anawataka viongozi wa